Okay, siku zote wanakwambia mabadiliko ni lazima, maana tutaki mazoea. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Nafikiri siku ya leo tuko na wana Talent Music. Sitakuwa na budi ya kuwatambulisha ila watajitambulisha wenyewe. Habari zenu?
Nzuri.
Ya mtazamaji angehitaji kufahamu jina lako kamili.
So mi naitwa Young Sele RPG.
Okay.
Yeah, mimi naitwa Grace Boy Panado.
Na wewe?
Yeah, J Bro hapa. Yani down down.
Oh, naona leo mmepigilia kinyamwezi zaidi. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu ni kazi ipi ambayo mmetuandalia siku ya leo.
Siku ya leo ni kazi ambayo inaitwa Butanga. Ndio kazi mpya ambayo mkae chonjo kuipata.
Okay, nafikiri wana Talent Music nikiwaangalia ni vijana wadogo sana, alafu mnafanya vitu vikubwa zaidi. Ningehitaji kufahamu zaidi kwa nini mlichagua kuwa wana Bongo Flava kuliko kuchagua kazi zingine.
So ujue kuwa mwana flavor ni kipaji na si tumejaliwa kusema ukweli. Yeah, tukisema ukweli sisi hapa tunaweza kifupi, japokuwa hatuwezi kivile, ila hapa tulipo tuseme tunaweza.
Ya, na nikifuatilia ngoma zenu zaidi, yani ladha yenu inataka kufanana na Grand Music au True Music. Kwa hiyo mnalichukuliaje hilo swala nalo?
Ah, hilo swala tunachukulia kawaida. Kwanza sisi tunakuja tofauti na wengine. Yeah, yani tunakuja na mambo yetu tofauti na wengine. Na tunataka tufanye kitu kikubwa zaidi ya wengine. Kwa hiyo sisi haupaswi kutulinganisha na wengine.
Okay, ni vizuri. Na kazi yenu mmeanza lini? Yaani ngoma yenu ya kwanza ilikuwa inaitwaje na mmeanza lini?
Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Shishikonde. Yaani tokea tujitoe kule tukatoa ngoma ya kwanza Shishikonde. Hii tumeanza mwezi ujao uliopita hapo.
Kwa hiyo mlijitoa wapi zaidi?
Tujitoa kwenye kundi ya Team Ngosha. Kutoka Team Ngosha tukaanza Talent Music wana zoba zoba. Kivyetu vyetu yani.
Okay, ni kitu gani ambacho kiliwafanya zaidi mtoke kule?
Ya kule management ndo ilifanya sisi tutoke kule, maana management wetu wa zamani alikuwa, yani tulikuwa tunaimba naye, akaenda Marekani akasema mimi nitawabeba, kwa hiyo mtoke huko. Kaongea na udhamini wa Team Ngosha wakaelewana, ikawa hivyo tukatoka.
Ya, tungehitaji kufahamu ngoma ambayo imewakosha kabisa ikawatoa kwa kama Talent Music.
Yaani ngoma ambayo imetukosha kwa sasa hivi ni ambayo tunafanya kwa sasa hivi.
Inaitwaje?
Inaitwa Butanga.
Okay, ila tungehitaji kufahamu management ikoje zaidi, maana nimeona jamani mmepigilia kinyamwezi zaidi.
Wow.
Kwa hiyo tungehitaji kufahamu, si unajua tena. Haya.
So management kwa sasa iko fresh, yani tuseme kiufupi tu hatuna ambacho tunakosa kwa sasa. Yani tukiomba tunapewa.
Tumesikia kwamba kuna malipo. Je, ni kweli au vipi?
Ya
Ah, malipo yapo kabisa. Yani kakawa.
Oh, kwa hiyo na mimi nikija.
Yani mambo shwari kabisa. Yani wewe tu.
Okay, tumesikia kwamba kati yenu kuna bifu za chini chini kabisa na wasanii wengine. Kwa hiyo hilo nalo limekaaje?
Da, ukisema bifu labda waweke wao, ila sisi hatuna bifu, maana sisi da hatutaki kuja kikempo kempo sana sana. Yani tu, sisi tunakuja kibongo bongo. Yani ukisema bongo yani sio mziki wa kambi sana sana. Yeah. Ndio hivi. Kama huu mziki tunashoot hapa, yani tunamalizia ngoma ambayo tulitoka nayo wapi? Team Ngosha. Ila kwa sasa msubiri soon tu hivi mtaona ngoma fulani inaitwa haya, mtasikia, mtatuambia.
Okay, ni vizuri. Na kazi zenu mnapendelea kufanya na director yupi?
Da. Da hapo muulize si. Si hatuchagui director. Ila tunafanya na Sebastian na Spy.
Okay, na ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kazi yenu?
Changamoto sio nyingi sana kivile. Maana ile kujiandaa hivi na hivi, kutafuta makwenye video mara wanasua vitu. Yaani hiyo kwanza ndo changamoto kubwa. Yeah.
Okay, na siku ya leo mnatuambiaje sisi kama mashabiki zenu tusubirie nini kutoka kwenu?
Naweza sema tu msubirie ngoma kali ambayo inakuja kwa jina Butanga. Ipo soon tu video. Yeah. Usisahau kusubscribe na kulike na comment kwenye channel yetu ya MPTV pamoja na Talent Music wanazoba pale utawakuta.
Yeah. The Comic Greasy Boy tumemalizia hivyo, imekwisha hiyo.
Chapa ilale.
Chapa ilale.
Ngoja.
Okay, asante kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Ulikuwa nami sisterG, nyuma ya kamera lipo El Mika. Bila kusahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya Taifa. Asante.